Yes, bwana mtazamaji wa BonaTV, tuko na Maua Sama baada ya siku mbili tatu kuona yale mapicha picha akimuonesha yeye na Aslay, watu wakasema kwamba huenda ndo akawa baba wa ujauzito ule. Sasa leo Maua atafunguka mengi. Maua, hongera kwanza kwa ngoma dadangu.
Asante, mambo.
Bana, poa sana. Mimi nataka nifahamu kwa nini Aslay ndo umeamua kumpa korabu na wasanii wako wengi sana. Why Aslay?
Ni mmoja wa wasanii bora ambao tuko nao, na Aslay ni msanii ambaye watu wengi wanampenda, pia ana uwezo wake wa kuimba kwa juu, na pia nilikuwa natamani, nilikuwa na wish kufanya naye kazi kwa muda mrefu.
Yeah. Okay, na yani ni msanii ambaye ulikuwa na ndoto za kufanya naye kazi. Ni changamoto gani ambazo labda umeweza kukutana nazo kwa Aslay kwa sababu ni mara ya kwanza kufanya naye kazi?
Hakukuwa na changamoto.
Hakukuwa na changamoto yoyote? Bwana, ni bonge moja la video. Mimi nataka nifahamu ni nani aliyetoa hii idea?
Okay, video imefanywa na Sai.
Yeah. Yeye ndo ametoa hii idea ya hii video, si ndio?
Yeah.
Okay, Maua, tunaona sasa hivi watu wengi wanaachia album Januari hii hapa. Tumeona kwa Rayvanny amefanya hivyo, kwa Lady Jaydee pia naye anatarajia kutoa albamu yake. Tutarajie lini kwa Maua album?
Album ipo, mambo mazuri yapo. Anytime from now tutatoa kitu kizuri.
Okay. Kwa hiyo tutarajie mwaka huu au tutamaliza mwaka mwakani ndio tutarajie hiyo album?
Yeah. Mkamu.
Mwaka huu.
Yeah, Mungu asaidie.
Okay, blessing nyingi sana. Sasa Maua, sasa hivi hatufahamu Maua yuko na management gani ambayo inasimamia kazi zake.
Ile ile za siku zote.
Ile ile siku zote.
Yeah.
Okay. Mimi ningependa kufahamu kitu kimoja. Tunaona sasa hivi kuna wasanii wa kike wanafanya vizuri sana. Sasa kuna wasanii wengine wa kike wanasema kwamba mbona wanafanya ngoma ziendi nini na vitu kaa hizo. Tuliona hii ni kwa Ambalulu alilalamika kwamba Zuchu amekuja juzi tu na sukari lakini imekwenda, lakini ngoma yake imeonekana haijaenda. Unahisi kwamba kuna tatizo hapo au tatizo ni nini kwa wasanii hawa?
Ni kazi, tukaa kazi kwa bidii, kupambana basi. Kila mtu ana nafasi yake ya kufanya vizuri.
That's true.
Yeah.
Kwa hiyo tatizo liko kwa wasanii wenyewe au kwa management zao ambazo zinasimamia kazi?
Sijajua, lakini nadhani ni kila mtu aamue tu kupambana kwenda, sababu nafasi ipo. Yeah, of course Zuchu anafanya vizuri, lakini nafasi ipo kwa kila mmoja wetu, ni kupambana tu.
Ni kupambana. Sawa sawa. Kuna video inakuonyesha upo na Aslay afu kama anakushika kitumbo hivi. Kwanza hongera kwa ujauzito dadangu.
Wacha.
Je, ni kweli Maua Sama ni mama kijacho kama inavyosemekana?
Umri unaruhusu.
Umri unaruhusu. Unahisi wewe ni muda sahihi wa Maua Sama kwa sasa hivi kubeba ujauzito?
Umri unaruhusu.
Okay, watu wangependa kufahamu ni nani baba wa huo ujauzito. Je, ni kama inavyosemekana ni Aslay ama ni yule mzungu wetu?
Ngoja tu nisiongee chochote.
Eh?
Sasa huyo nisiongee chochote, nadhani pia ni mapema sana kusema hivi.
Tudokezee tu kidogo jamani, Maua, vibaya hivyo.
Bado.
Bado sana eh? Lini utaamua kufunguka na kusema wazi ni nani ambaye anahusika na huo ujauzito?
Naomba nisi comment chochote hapo.
No comment wenyewe mnasemaga. Tunaona umeamua kubeba mimba. Je, tutarajie ndoa lini dada?
Mimi
Tunaona umebeba ujauzito na unatarajia kuitwa mama kijacho. Tutarajie lini ndoa?
Kuolewa majaliwa.
Wacha we Maua, usiniambie bana. Wewe utamani kuingia katika ndoa? Hello, kwenye line Maua?
Bana, Maua kama ameweza kunikimbia hivi kwenye line baada ya kumuuliza tutarajie lini kumuona katika ndoa, ila Maua ameweza kufunguka mengi kama ulivyomsikia mwenyewe. Ishara za nguvu kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, ila na usiache kushare, kucomment na kulike pia. On the MRC ilikuwa inaitwa Vida Mswahili, Vida Mswazi. Good day.